Katika ibara ya 251 fasiri ya B na fasiri ya C, ilani ya uchaguzi ya 2020 2025 imeainisha mambo yafuatayo. Vikao vya halmashauri kuu ya CCM vya ngazi ya mkoa, wilaya na majimbo, kata, wadi na matawi vinapaswa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika maeneo yao kupitia taarifa kutoka kwa wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Leo tumesomewa na mheshimiwa mbunge, lakini nataka niipe kazi kamati ya siasa ya wilaya. Mkutano huu ni mkutano wa kikatiba na wa kikanuni, lakini kuna wilaya nyingine au majimbo mengine hayafanyi. Tuhakikishe wabunge wote wamefanya kuiga mfano mzuri wa Mheshimiwa Anna Lupembe. Hata mtu kama hajafanya, yeye atueleze, mimi sijafanya, ndio tutakujua sasa, tutakubadilishia kwa sababu hutufai. Lakini nyingine, katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, utaratibu wa vikao vya CCM kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kutoka kwa wahusika utaiwezesha chama kufanya tathmini ya kesi ambazo za utekelezaji wake na ilani katika ngazi mbalimbali kuzingatia na katiba pamoja na kalenda ya vikao vya chama chetu. Tunaona jinsi gani tunaweza kutathmini viongozi wetu. Viongozi nyote mmefanya jambo zuri sana, mmefanya kazi kubwa ya katika jimbo la Msingi, na matumaini yangu hatuwezi kutia ulimi puani. Kwenye Uislamu anasema inna mal yusri yusra, baada ya ziki ni faraja. Hakuna baada ya ziki ikawa ziki. Tulikaa muda mwingi sana, mmesema hakuna madaraja, hakuna, lakini sasa faraja imeletwa. Faraja yetu ni Mama Anna yule pale, ndio faraja yetu. Mnataka faraja gani nyingine? Mwenyezi Mungu aliwaleta watume wake wakawa miongoni mwetu.